Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo kuhusiana na Diva the Boss. Bana, Diva amemtolea uvivu Juma Lokole kwa kile alichokisema kwamba Diva hana hela. Hii ni kutokana na kwamba baada ya kuzua taharuki kutoka Wasafi na kurudi, Juma akasema bwana hana hela, hawezi kuishi mjini. Sasa amemtolea uvivu kwa kuandika maneno mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na nukuu kama alivyoandika Diva the Boss, anasema sijawahi kukataza mtu yeyote kufanyia interview ex wangu yoyote. Upotoshaji wa upuuzi, attention za mitandao, kwa ufupi sipendi kuongelewa. Watanzania wote waliona yaliyotokea, yaliyokuwa yanaendelea. Kingine swala la sina hela lipuuzeni, sijui nafanya hivi kisa sina hela. Wapigieni Vodacom na CRDB watawapa mrejesho wa account zangu zina kiasi gani, tena kwa matangazo ninayofanya na brand mbalimbali. I'm not loaded, anasema I'm loaded, asanteni. Akaendelea hapa chini akamtagi Juma Lokole na kumwambia acha kuongea vitu vya uongo aisee. Nje ya kazi yangu ya redio napambana mno kwa nguvu zangu na zinaonekana. I will never manipulate my boss. I love him so very much. My heart knows. Hapa anamzungumzia Diamond Platnumz bana, kwamba anamheshimu na kumpenda sana Diamond Platnumz na no staff na nini. Anaendelea kusema kwamba wewe na wenzio unajua vizuri kiasi gani ulipambana sana. Maneno machafu, kashfa, dharau, kunigeuza kituko, ulifanya sana, iko wazi, but unlike you na kila na kina Mai na wengine RIP, God knows sijawahi wafanyia any of that. Ilikuwa ni target ya kunishusha na kunichafua. Iliundwa hadi tume, ila Mungu ananipenda sana. I say zaidi, kama unanipenda ni shabiki yangu kama ulivyosema, nashukuru zaidi. Sababu I used to be a huge fan of you mpaka ulipoamua kutaka play with my dignity, then niliweka ukuta na mipaka. Nimefundwa kwa staili hiyo ya kutotolerate any bullying and the disrespect. I just not forgive that what nimefanya. Acha kutengeneza story. I don't like to be involved na maex wa aina yoyote. Na by the way, yoyote anayenijua anajua sinaga roho za kwa nini. Bana, huyo ni Diva the Boss amezungumza kuhusiana na issue nzima ambayo Juma Lokole alizungumza kwamba sasa hivi Diva hana hela na nini and all stuff, kwa sababu ndio maana anafanya hivyo bwana, tensions na nini, taharuki, kusema kwamba anatoka Wasafi, like tumemuona tena yupo Wasafi pale. Inawezekana labda pengine wamesort out vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa pale. So hayo ni maneno ya Diva bana. Wewe una comment gani kuhusiana na hili ambalo amelizungumza Diva the Boss, akimcharukia na kumlipua Juma Lokole kwa kile ambacho alichozungumza, kuonesha kukerwa na kuumia. Lakini too bad ni kwamba amezungumza watu wengine ambao wamekuwa pamoja, timu moja, kuhakikisha kwamba wanamshusha, wanamsema vibaya. Akazungumza pale kuna Mai, ambapo Mai kulikuwa na ugomvi huo juzi kati hapa, ilikuwa jana or something, walikuwa wakitupiana maneno baada ya kuulizwa, ilikuwa juzi ile, mara tu baada ya kutoka Wasafi, Mai alifanya interview ya kwenye simu na Diva, akaanza kuongea like kwamba akapishana kauli, kuonekana kwamba Mai ni moja kati ya watu ambao walikuwa na plani kumshusha, na hapa amemsema, lakini pia vile vile amemzungumzia Dida marehemu kwamba na wengine RIP, ambao pia naye alizungumza pia kuhusiana na Dida pia katika moja ya interview aliyofanya kwamba alikuwa akizungumza mambo mabaya, kufanya interviews, I mean kufanya vipindi ambavyo vinamlenga na kumdhalilisha Diva the Boss Lady. So hayo ni machache ambayo nimekuletea hapa saa hii hapa kuhusiana na Diva the Boss Lady, kumtupia maneno Juma Lokole na kuonesha kwamba hajapendezwa na kauli za Juma Lokole. Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.